ACT Wazalendo! Bado kabisa bwana. ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga. Shusha tanga. Safari. Safari. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Magharibi B kichama, ndugu katibu wa habari na uenezi, waheshimiwa mawaziri wetu, senior waziri wa afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, waziri wa biashara, viwanda ndugu Omar Said Shaban, viongozi wengine wote wa chama wa ngazi mbalimbali, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kuungana na waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye jioni hii katujalia tumeweza kukutana hapa tukiwa wazima wa afya na wenye furaha. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huo, nichukue fursa hii pia kuwashukuru na nyinyi kwa kuacha yenu yote na mkaja kuhudhuria hapa kwa wingi namna hii. Tunasema asanteni sana. Shughuli ni watu, ama sio? Na watu ni nyinyi au ni sisi. Mwenyekiti huwa anapenda kusema kwamba haya mahudhurio yenu peke yake ni ujumbe tosha wa kuwakatisha tamaa kwamba wafanye watakavyofanya, hawana imani na Wazanzibari. Wazanzibari wako na viongozi na chama kinachopigania maslahi ya Zanzibar, nacho si chengine ni ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mmeambiwa tumebakisha siku chache kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya mwenyekiti na kwa niaba ya chama chetu, kwa sababu tukijaliwa mkutano wetu huu utakuwa ni wa mwisho kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo tunachukia fursa hii kukutakieni nyote Wazanzibari na Waislamu wote duniani mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tuudiriki, tushuhudie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba atupe utulivu na atupe nafasi ya kuacha mengine, tujikite kumwabudu yeye na kuchuma yale ambayo katuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aje azitakabali saumu zetu, azitakabali ibada zetu, azikubali na dua zetu, kubwa ikiwa ni kukiangamiza Chama cha Mapinduzi na vibaraka wake na Zanzibar kuwa huru katika mwaka huu inshallah. Nichukue fursa hiyo pia kuwapa pole, kwa sababu najua kwamba kama ilivyo miaka mingi na kila tukenda hali inazidi, tutafunga katika hali ngumu sana kwa sababu ya dhiki za maisha zilizoletwa na serikali ya bwa mdogo ndani ya Zanzibar hii. Kwa hivyo tunawapa pole wa Zanzibar, lakini faraja yetu ni moja tu, kwamba pamoja na laana ya CCM yuko Mwenyezi Mungu mwenye rehema, na moja katika rehema zake ni kutujalia watu wa visiwa hivi kuwa na subra, lakini pia kupendana. Kwa hivyo hayo hayo tulionayo na dhiki zao tunasaidiana, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutaifunga Ramadhani, na inshallah ataturuzuku riziki za halali tuweze kufutari, tuumalize mwezi wa Ramadhani, tule na sikukuu, na baada hapo inshallah kazi itakuwa moja tu, ni kuelekea Oktoba kumfungisha virago bwa mdogo alioletea na kama hii, arudi kwao alikotoka, aiwache Zanzibar na Wazanzibari, tujenge nchi yetu inshallah. Ndugu zangu, pia mmeambiwa kwamba kesho tarehe 17 Februari ndiyo tarehe ambayo kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mzanzibari aliyetoa maisha yake yote kwa ajili ya nchi yetu na sisi, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alirejea kwa Mola wetu. Kama ilivyo kawaida yetu, chama kimeandaa kisomo maalum cha kila mwaka, yani hauli, na itafanyika msikiti wa Jibril kwa hapa Unguja Mkunazini, na kwa Pemba itakuwa katika msikiti wa nyumbani kwao alipozikwa Nyali Mtambwe, na kwa upande wa bara itafanyika katika msikiti wa Kichangani Magomeni. Tunaomba sote tushiriki, kila mmoja kwa alipo, kwenda kumwombea kipenzi chetu. Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake, amtilie, amuongezee daraja alikolala, na inshallah ampe Jannat Firdaus, tuwe pamoja naye inshallah yaumul qiyama. Kwa hivyo tunaomba tukumbushane, kesho badala asri itakuwa katika maeneo hayo matatu. Naamini tutashiriki, ama sivyo? Sasa ndugu zangu, muda umekwenda, tunakaribia 12 kasrobo. Kipindi hichi tumeshuhudia mengi, na kama mlivyoambiwa hapa katikati kidogo sikuwepo na nyinyi, nilikuwa safarini kwa kazi ambazo nimepewa na chama chetu na hasa mwenyekiti. Moja ambalo lilitokea ni maigizo ya Dodoma. Si mliona? Mtu ambaye kila uchao tunapigiwa upatu kwamba anapendwa, kwamba hajapata kutokea uchaguzi hata ndani ya chama chake anauogopa. Hii ni dalili ya kuonesha mtu huyu anavyoliogopa sanduku la kura, anavyoziogopa taratibu za uchaguzi hata ndani ya chama chake. Katiba ya chama chao wenyewe inawashinda kuiheshimu. Wataweza kuheshimu katiba ya nchi hawa? Wataweza kuheshimu sheria za nchi hawa? Utaratibu wao, na huwa wanatufanyia kelele miezi hapa kwamba kila mwanachama wao anaruhusiwa akachukue fomu, ama sivyo? Na kwa rais wa Zanzibar, chama chao kwa katiba yao wameweka utaratibu kwamba wanaochukua fomu wote wanachujwa na kamati maalum ya halmashauri kuu ya chama chao kupata wagombea watano. Hawa watano wanapelekwa kwenye kamati kuu ya chama chao, inachuja, inatoa watatu, halafu watatu wanapelekwa kwenye halmashauri kuu kupigiwa kura apatikane mmoja. Leo taratibu hizo mmeziona?
Kwa sababu bwa mdogo anathibitisha yale ninayokuambia kila siku, ndani ya chama chake chenyewe hawamtaki na anajua hawezi kushinda kwa kura. Ndio matokeo yake walipokutana kule, akatoka mtu nyuma huku kelele kwamba apitishwe, haya apitishwe, ndio alipopitishwa hivi. Tena chombo kinachofanywa hicho ni mkutano mkuu, hautajwi kabisa katika kupitisha mgombea urais wa Zanzibar wa chama chao. Halafu mnafanya maigizo, unakuja hapa ati unapokelewa mgombea. Ni bahati mbaya tu tuna nchi ambayo haiheshimu sheria. Lakini huyu tungekuwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inayojitambua, tungekuwa na tume ya uchaguzi inayojitambua, huyu kakosa sifa ya kuwa mgombea ndani ya chama chake. Lakini nasema ndio mtu mwenye kuogopa uchaguzi. Nilikuwa namchokoza kakaangu Sheikh Nasr pale aliposhuka jukwaa, naambia umewapa, mbona hukuwamalizia? Niwamalizie? Niwamalizie? Hawa na nyinyi mashahidi mitaani humu, sababu mnakaa humu vyamboni, walipewa kazi ya kufanya sensa, sio ile ya kuhesabu watu, ya kuhesabu watu wao wao kupitia mabalozi wa nyumba kumi na kupitia masheha. Huwa hawasemi waziwazi, lakini wao wenyewe wanajua kazi wanaoifanya. Walipita majumbani humu ili wahesabu kura zao kabla ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Mnayajua aliyoyakuta? Nikupeni? Nikupeni hesabu ya Unguja na Pemba ya kura zao walizohesabu, wanasema 184,000. Kupelekewa ua mdogo safura tele, kwa sababu wapiga kura wote 600,000, 184,000, hata 33% hakufika theluthi moja. Huyu ambaye dhulma azomfanyia Maalim na Wazanzibari ati walijitangazia akapata 78%. Siku hizi tunamshukuru, tuna shahidi mzuri sana sisi, Balozi Ali Karume. Hebu pigeni makofi kwanza, kwa sababu huyu anatuambia CCM haijawahi kushinda Zanzibar. Akasema basi hata kama mlitaka kuiba basi 78% hata haya hamna. Hatukusema sisi, kasema shahidi wetu Balozi Ali Karume. Pigeni makofi tena. Sasa hizi ndio kura zao, ndio maana ukaona Mughma hawishi, ndio mkaona yale maigizo yaliyofanyika jana Kiwani. Unatangaza ati umevuna ACT Pemba, tena Pemba ati umepata watu 2,300. Basi haya hamna, hata aibu hamuoni. Lakini zilikuwa nongwa tupu kama mlifuatilia jana. Hasira, mnajua kwa nini? Kwa sababu karamu yao aliitia mchanga Omar Ali Shehe siku mbili kabla. Maigizo yaliyokusudiwa kufanywa ya kutengeneza ati uniform, sare za chama, wavishwe watu wa CCM, waambiwe watu wametoka chama.
Omar Ali Shehe aliziumbua siku mbili kabla alipozitangaza hadharani, na ndio maana mkaona mkutano mzima Omar Ali Shehe, Omar Ali Shehe, maneno hayatoki. Mpigieni makofi chuma cha pua naibu katibu mkuu wetu. Kaitia mchanga kalamu ya watu, wamenuna wenyewe. Sasa ndugu zangu, nawaambia huyu hana manusura. Ndio yale ambayo anawaambia mwenyekiti, namba hazisomi. Siku zote tunawaambia kwa juu juu, leo nawaambia wazi wazi, namba zao ni hizo. Kwa hivyo sisi hatushughuliki na maigizo yao. Sisi tunamwambia maneno aliyomwambia Mansuri Kibanda Maiti, kama mwanamme kweli, weka mpira kati tukuonyeshe. Usitafute hila za siku mbili, usitafute kunyima watu vitambulisho. Kama mwanamme unajiamini, unapendwa, umewafanyia watu kheri, wanakusifu kila siku, weka mpira kati tukuonyeshe kwenye sanduku la kura. Ndugu zangu, Zanzibar imechoka, kaichakaza, na nyinyi mashahidi. Dunia nzima chama cha siasa kinapimwa kwa vipi kimenyanyua maisha ya watu wake. Uchaguzi unafanyika kila pahala duniani. Mmewahi kusikia nye Uingereza anatoka waziri mkuu kajisifu kajenga skuli? Mmewahi juzi walikuwa na uchaguzi Marekani pale, mliwahi kumsikia Trump au Biden anajisifia kujenga skuli au kujenga barabara? Ni ulimbukeni ushamba. Niliwahi kumwambia mimi kwamba wewe huko unakotoka hatukushangaeni, mnasoma chini ya miembe. Kwa hivyo skuli ya ghorofa inakuwa jambo kubwa. Lakini nikaambia mimi mwenyewe hapo, sitoi mfano watu wengine, mimi skuli ya primary nimesoma Hamamni ghorofa 3. Skuli ya sekondari nimesoma ile Salasi, skuli ya ghorofa. Nimekwenda A level nimesoma Lumumba, skuli ya ghorofa. Sasa limbukeni wa ghorofa unaweza kuwa wewe kwa huko unakotoka. Lakini hoja yangu nasema duniani vyama vya siasa vinavyoshika madaraka vinapimwa vipi vimenyanyua maisha ya watu. Na kuulizeni Wazanzibari, maisha yenu yalivyo leo na yalivyokuwa miaka minne iliyopita, yamepanda yameshuka? Yamepanda yameshuka? Gharama za maisha zimeshuka zimepanda? Bei za vitu zimeshuka zimepanda? Haya ndio Wazanzibari wanayotaka majibu na ndio watakao kuhukumu nayo kwenye sanduku la kura Oktoba 2025. Ufunge virago urudi ulikotoka. Ndugu zangu, leo si siku yake, lakini nakuahidini, na hili tumeshaamua na mwenyekiti, tunafunga Ramadhani, tunamaliza sikukuu. Mikutano inayofuata tunakwenda kuwaekea hadharani Wazanzibari ajenda ya ACT Wazalendo, vipi kutimiza ahadi ya Maalim ya kuifanya nchi yetu kuwa Singapore ya Afrika inshallah. Na tukizungumza Singapore hatuzungumzi upuuzi wao, tunazungumza kwanza kubadilisha maisha ya watu. Na haya ndugu zangu yanawezekana. Miaka minne hii kama kuna jambo limethibitika ni kwamba Zanzibar si masikini. Kila siku tunawatangazieni mabilioni yanayopigwa.
Kama kuna jambo bwa mdogo kaeka rekodi, hajawahi kutokea serikali ikawa na upigaji kama ilivyo serikali yake. Mabilioni haya tuwatajia. Mwenyekiti aliwaambia kwamba kuna mradi kisu kimoja zimepigwa bilioni 10. Lakini mimi nakwambieni kuna mradi kisu kimoja zimepigwa bilioni 40. Tutakuja kuyaeleza kwa kituo. Sisi tunacholenga ni kwamba haya mabilioni yatoke mifukoni mwao na marafiki zao wanajinufaisha kwa kuwalaghai Wazanzibari, yateremke kwenu, tubadilishe maisha yenu, na mtakuja kutuambia baada ya miaka 5 inshallah ya serikali mpya ya Zanzibar chini ya rais mpya Othman Masoud kuanzia Oktoba 25, vipi maisha yenu yatatononoka inshallah. Leo ndugu zangu, wanafanya haya kwa maslahi yao. Juzi mmeona tumetangaziwa hata haya hawana. Tumetangaziwa tena, Mwenyezi Mungu anavyowafedhehesha, wanakwenda wenyewe kufungua miradi yao wao ya binafsi, kwamba ati leo kituo cha ukaguzi wa vyombo vya moto, magari, pikipiki, leo kinabinafsishwa nchi hii. Lakini aliyekabidhiwa alikuwa mbele na mwenyewe anafungua pazia. Mlimuona nani? Yule yule mwekezaji wa Mpendae wanayekula pamoja. Vipi leo wewe huduma ya msingi kama kukagua usalama wa vyombo unakwenda kumkabidhi mtu binafsi? Umeona wapi duniani? Lakini ndio njia zao za kuwakamua Wazanzibari, halafu ati ukawalaghai. Utawalaghai wasiokujua. Wazanzibari hawafundishwi siasa. Utaondoka ukitaka usitake Oktoba 2025 inshallah. Na katika hili nakwambieni Wazanzibari, hii miezi yao, maana wamebakisha miezi kama 8 hapa mpaka Oktoba. Oktoba inaingia serikali mpya inshallah. Lakini hii miezi hii nyinyi wenyewe tizameni mtakavyopandishiwa gharama za ukaguzi za vyombo vya moto pale. Sababu ndio kote ambapo wamechukua walivyofanya. Nilikwambieni kuhusu bandari ya Malindi, tukatangaziwa mwekezaji wa Mfaransa, nikakuulizeni mwekezaji wa Mfaransa au Mpendae, yamethibiti hayakuthibiti? Hili la bandari naliacha, lakini wekeni masikio wazi. Hili naona katika mtandao wa hadhara halitoshi, naandaa mkutano na waandishi wa habari na kwenda kulipakua kuanzia Utandu mpaka Ukoko inshallah. Lakini ndugu zangu, huyu mwekezaji wa Mpendae ndiye ambaye wakisema maisha yamebadilika Zanzibar, yamebadilika yao na hawa marafiki zao wanaokula nao. Ndio maana kiburi kimepanda dhidi yenu wananchi wa Zanzibar. Mmesema tumetaja bandari, mmesema naekea siku yake, nimewatajia ile kituo cha moto. Lakini leo majisifu yote ya masoko yote bila ya kuwa na mkataba, hakujafungwa mkataba, kakabidhiwa mwekezaji wa Mpendae. Yote haya yalokuwa Bimani yalogeuzwa mwanandani, mtu anakatiwa mita maskini ya Mungu walomfikisha kwenye umaskini wakaendelea kumkamua, ili mwekezaji wa Mpendae na yeye ananufaika naye waendelee kunufaika huku wakikukamueni wananchi maskini za Mungu. Ndugu zangu, si hayo tu. Mmesikia karibuni na hata hiyo siku ya kufungua hicho kituo cha ukaguzi walitaja kwamba ati kuna kuja mabasi ya umeme, nyimbo kubwa sana. Huu ni ufisadi mwingine. Na sisi kama mtu analeta uwekezaji wake akafanya mwenyewe hatushughulishi, lakini unatumia fedha za wananchi. Mnaona hivi vituo hivi vinavyojengwa kuanzia cha Kijangwani na tumetajiwa vingine, hawakuficha.
Zinakwenda kutumika fedha za mfuko wa hifadhi ya jamii ya wafanyakazi ZSSF. ZSSF ni pesa za wafanyakazi wanaokatwa. Kama unatengeneza faida, faida ilipaswa imnufaishe mfanyakazi ambaye fedha zake zinawekwa pale, kuanzia mfanyakazi wa serikali mpaka sekta binafsi. Leo zinatumika fedha za ZSSF kwenda kujenga vituo ili kuhudumia mradi wa binafsi wa mabasi ya mtu anufaike yeye, huku vituo hajengi yeye mwekezaji, vinajengwa kwa fedha za wafanyakazi za ZSSF. Wizi mtupu bwa mdogo, utafunga virago ukitaka usitake. Hatutaki wizi katika nchi yetu. Lakini wacha hayo ndugu zangu, wacha hayo. Kuna jingine linatokota, kuna jingine linatokota. Benki yetu aliyoiasisi rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume, People's Bank of Zanzibar. Benki hii tushawahi kueleza katika mikutano mingine jinsi mzee Karume alivyopambana baada ya kutiwa kabari kuzuia Zanzibar isiwe na benki kuu yake, angalau akaanzisha benki hii ya serikali. Lakini moja katika uhasidi wa bwa mdogo ni kujaribu kufuta historia yote. Leo benki hii nakwambieni, tayari kuna mazungumzo ati kuibinafsisha kwa kuifungamanisha na benki nyingine ya mtu binafsi. Wamefanya hivi baada ya kuwa washaiua ndani ya miaka 4. Wameiua vipi? Leo nyinyi sikilizeni taarifa siku zote za serikali. Zamani fedha zote, transaction zote, matumizi yote ya serikali ya Zanzibar yalikuwa yanafanywa kupitia People's Bank of Zanzibar. Lakini leo kila ukisikiliza zinatajwa benki za binafsi, inataka kutiwa mfukoni. Kwa hivyo nachoambia wananchi wa Zanzibar, namalizia niteremke, kwamba haya yanathibitisha kwamba nchi hii si maskini, lakini inakamuliwa wanufaike watu hawa kama mwekezaji wa Mpendae na wenzake. Tunachokwambieni, na niliwahi kuwatangazia, msifikiri haya mtaondoka nayo. Tukiingia serikalini tutafanya uchunguzi na fedha zote mtazirejesha serikalini ziwafikie kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar. Na nakwambieni ndugu zangu, tegeni sikio. Tegeni sikio baina ya sasa na uchaguzi. Hawa wanajifanya wajanja, lakini Waswahili wanasema ukiujua huu huu huiji. Kuna jambo kubwa sana linakuja inshallah likijaliwa. Hilo ndio ujumbe wao wa mwisho, kwamba siku zao za kuidamirisha Zanzibar zimefika mwisho. Zanzibar inarudi mikononi mwa Wazanzibari. Zanzibar inarejesha mamlaka kamili. Tujenge nchi yetu, tunufaishe watu wetu kwa maslahi ya nchi na watu wake. Mko tayari Wazanzibari? Mko tayari Wazanzibari? Waliokuwa tayari mkono juu. Asanteni sana.